بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuswali swala alfajiri kwa jamaa. Tunatanabaishana kuwa swala katika siku hizi inaingia mapema, kwa hiyo inshallah tujihimu kuamka mapema na tujihimu kulala mapema ili tupate fadhila angalau za kuinuka usiku, hata kwa kuchelewa. Hata kama utaamka saa 10 basi wewe amka. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kheri na fadhila kubwa kwa kuwasifu wale waja ambao walmustaghfirina bil ashar, waliokuwa wanasali nyakati za mwisho na vile vile kuleta istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tujihimu hizi darsa zetu za alfajiri. Muda tunaotumia kwa kweli ni mdogo sana, yaani tunatumia wastani wa dakika 10 labda kwa wingi tumetumia dakika 10 ambazo kwa kweli hazikudhuru katika mambo yako, lakini unapata kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata kuelimika. Tumefika katika mlango babul wasiyatu bin nisa, tumeuanza na leo inshallah tutaumalizia kwenye hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa an Amr bin al-Ahwas al-Jushami radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hajjati al-wada' yaqul. Bwana huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Amr bin al-Ahwas anahadithia kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishoni katika hijjat al-wada'. Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu kwenye hija aliyoagia kuwaaga Waislamu kabla ya kufariki takriban kwa mwaka mmoja na kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada an hamida Allah ta'ala wa athna alayhi wa dhakkara wa wa'adh thumma qala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno mengi sana kuwahusia Waislamu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwawaidh na kuwakumbusha Waislamu. Miongoni mwa maneno aliyosema ambayo anatuhadithia Bwana Amr bin al-Ahwas, ala wastawsu bin nisa'i khaira, ala tambueni enyi wanaume, usianeni hawa wanawake kuwafanyia kheri. Fa innama hunna awanun indakum, hakika hawa wanawake baada ya kuwaoa basi ni sawa sawa na mateka. Anasema awanun ay asiratun jamu aniya bilaini almuhmala, asiratun, hawa ni sawa sawa na mateka, yani watu ambao mmewachukua mmewaweka majumbani, hawana amri isipokuwa amri mnayo nyinyi. Kwa hiyo asiratun awanun indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalika, nyinyi kubwa mnalomiliki ni hilo ninalokuhusieni kuwatendea kheri. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, illa wakija wakateleza wakatenda zina. Fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji, ikitokea kama hayo basi wahameni katika malalo. Na hapa baadhi ya watu huwa wanakosea na kesi zinatupata, ima zinatokea kwa wanawake, ima zinatokea kwa wanaume. Jana miongoni mwa suala tulipokuwa tunasoma masuala ya talaka pale msikitini kwenye tafsiri Ayatul Ahkam, mtu mmoja aliuliza akasema, mke kamuhama mumewe kwa muda miezi 3, analala chumba cha watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pakitokea magomvi, basi tunatakiwa fahjuruhunna fil madaji, yani ikibidi basi unamuhama katika kumtia adabu ya mwanzo katika malalo, yani sehemu ile ambayo ulikuwa unalala naye godoro moja, basi wewe unalala chini, lakini usitoke zaidi ya hapo. Kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema tu wala tahjuruhunna illa fil bait, na neno albait ni mabit, sehemu ya kulala, ndio asli yake hasa. Albait ni almabit, sehemu ya kulala. Na hapo zamani hawakuwa Waarabu watu mabedui zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wao hawakuwa ni watu wenye kumiliki majumba, ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Hata ukiuliza hizo vyumba alipokuwa akilala Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sehemu ndogo sana, haikuwa hivyo tunavyoishi sasa hivi. Kwa hiyo mtu anahusiwa kuwa ahame, kuhama sehemu ndogo tu, na ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mlango utakaofuatia unaoonyesha kosa kubwa la kisheria na kuwa mwanamke analaanika pale ambapo anapomkimbia mumewe kutoka katika kitanda au akamkera mumewe au akahama chumba akaenda kalala kwa watoto, analaanika kucha nzima mpaka asubuhi yake.
Kwa hiyo na haya yote ni makosa kisheria. Wadribuhunna darban ghaira mubarrahin, na vile vile ikibidi kuwapiga, na tunasema hivi maksudi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia kuwa kujiepusha kuwapiga wanawake, ila ikifika pahali ambapo ikibidi, basi ukipiga piga pigo ambalo silo la kujeruhi wala la kuvunja wala la kuonea, bali ni pigo la kumtia mtu adabu. Fa in atanakum, ikiwa kumetokea matatizo kama hayo na ukamrudi kwa njia moja kati ya hizi zilizotajwa hapa, kwa kumuhama katika sehemu ya kitanda au kumpiga pigo lilokuwa sio kubwa, basi fa in ata'nakum, wakikutiini hao wanawake na wakawa watiifu, fala tabghu alaihinna sabila, sasa msiwatafutie njia nyingine za kuwadhulumu. Ala inna lakum ala nisaikum haqa, tambueni enyi wanaume, nyinyi mna haki kwa wake zenu. Walinisaikum alaikum haqa, na wanawake vile vile wana haki zao. Fahaqukum alaihinna alla yutina furushakum man takrahun, haki zenu kwa hao wake zenu, wanalazimika wake zenu kukutendeeni ni kuwa katika maeneo ya hishma zenu, hata katika nyumba, eneo ambalo wewe ndio unalokaa wewe tu, basi asimweke mwingine yoyote, asimruhusu mwingine yoyote kukaa. Wala yadhanna fi buyutikunna liman takrahun, hata kuruhusu, yani kumuidhinisha mtu kumuingiza katika nyumba. Kaja mtu fulani, lakini anajua huyu si mtu ambaye anafurahishwa na mumewe, basi hatakiwi amruhusu hata kuingia katika nyumba. Na ishatokezea, kuna kama wiki moja nyuma, kuna mtu aliniuliza pia suala linafanana na hilo, kuwa mume alifika pahali akatundika talaka kwa sababu ya mtu fulani, shoga fulani anakuja katika nyumba. Kwa hiyo vile vile mke anatakiwa asimruhusu mtu ambaye mumewe anachukia, hamtaki mtu huyo, huyu bwana sitaki, anakuja hapa nyumbani, tabia zake mbaya, nakuta tupo kazi yenu kusengenya, kufanya hivi, sitaki. Kwa hiyo akichukia mume, inatakiwa mke atii katika hayo. Ala wa haquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna, vile vile haki za wanawake ambazo tunawajibika sisi wanaume kuwatendea ni kuwafanyia ihsani kadri ya uwezo katika masuala yote ya kuishi pamoja, kwenye mavazi, kwenye chakula wa kadhalika. Vile vile hadithi nyingine, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ad-dunya mata'un, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu as-saliha, na starehe bora ni yule mwanamke anayekuwa mwema. Wa an Iyas bin Abdullah bin Abi Dhubab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadribu ima Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema msiwapige wanawake. Fajaa Umar radiyallahu anhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala dhairna an-nisau ala azwajihinna farakhasa fi darbihin. Basi wanawake, inaonyesha Waarabu kwa kipindi kirefu wana tabia ya kupiga, na wanawake walikuwa hawasikii mpaka wapigwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipomjia kesi hizo akakataza. Kwa hiyo wanaume wakawa sasa hawapigi wanawake, wanawake nao wakapandwa na batra. Anasema dhairna, anasema huwa bidhalin mujama maftuha thumma hamza maksura thumma ra'in sakin. Anatufundisha jinsi ya kulisoma lineno dhairna, linasomwa hivyo. Anasema ijtarana, maana yake wanawake walishupaviga, wakawa sasa wana midomo mirefu, kwa hiyo hawapigwi tena. Kwa hiyo Umar bin Khattab akaenda akashtaki yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, farakhasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu fi darbihinna, kuwapiga. Faatafa bi ali rasul sallallahu alaihi wasallam nisaun kathirun yashkuna azwajahun. Siku ya pili tu zikaanza kesi kutoka kwa wanawake sasa, wakawa sasa nyumba zote kila pahali watu wamepigwa. Kwa hiyo walipoenda, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walipoenda wake zao kushtaki katika kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad atafa bi ali baiti Muhammadin nisaun yashkuna azwajahunna laysa ulaika bikhiyarikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wake zenu wamekuja kwa wake zangu kushtaki, mnawapiga mnawaonea. Kwa hiyo hao wanaofanya hivyo sio wabora wenu. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairukum khairukum li ahli, mtu aliyekuwa mbora na mwenye tabia njema, basi zinapimwa tabia njema hizo kwa mkewe. Mtu aliyekuwa mbora na mtu wa kheri, zinapimwa tabia hizo kwa mkewe.
Wa ana khairukum li ahli, na mimi nakwambieni mie ni mbora wenu wa watu wangu wa nyumbani. Kwa hiyo kama wewe ni mkarimu unapimwa, je, unamtizama mkeo na kumkirimu? Kama wewe ni mtu mpole unatizamwa, je, upole wako unaonekana kwa mkeo na kwa wanao nyumbani? Kama wewe ni mtu mwenye sifa yote ya kheri, basi inapimwa kwanza kwa ni mtu mwenye kujihifadhi mdomo wako, basi unapimwa kwa mkeo. La ikiwa uzuri wako huko kwa watu wengine, lakini kwa mkeo ni mtu mwingine kabisa, basi hapo kwa kweli hutokuwa miongoni mwa watu waliokuwa bora, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Inshallah tujihimu katika hizi darsa, muda tunaotumia ni mdogo, lakini inshallah fadhila tutakuja kuzipata nyingi ndani yake. Tumeumaliza takriban mlango huo, tunaingia babu haqi zauji ala almar'a. Inshallah kesho kutwa tutakuja kusoma haqi zauji ala almar'a, haki za mume wa mkewe, yani mke analazimika afanye nini kwa upande wa mumewe. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.